Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa bado tunaendelea na silsila na mtiririko wa darasa zetu, tulimaliza kuangalia fadhila ambazo zinapatikana katika Surat Muhammad. Leo kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaangalia na kuelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Ahqaf. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa Suratul Ahqaf a'tahu Allahu min al-ajri bi'adadi kulli ma fi dunya 10 hasanat wa maha Allahu anhu 10 sayiat wa rafa'a Allahu lahu 10 darajati. Hizi ndo fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Ahqaf. Bwana Mtume anasema, man qara'aha Suratul Ahqaf, mtu yoyote atakayeisoma hii Suratul Ahqaf, basi a'tahu Allahu min al-ajri bi'adadi kulli ma fi dunya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na idadi ya vitu vyote vilivyomo duniani. Ukisoma Suratul Ahqaf mara moja tu, basi vitu vyote vilivyokuwa hapa duniani Allah ndiyo atakulipa thawabu kwa idadi ya vitu hivyo. Sasa jiulize, duniani vitu vyake vyote unavijua idadi yake? Manake havina idadi. Allah atakulipa thawabu sawa na vitu vyote vya dunia nzima. Ina maana kama umesoma mara moja, atakulipa thawabu sawa na idadi ya vitu vyote dunia nzima ukiisoma mara moja tu Suratul Ahqaf. Lakini sio hilo tu, akasema wamaha Allahu anhu 10 sayiati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi 10. Na la tatu, warafaa Allahu lahu 10 darajati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua daraja 10. Suratul Ahqaf ukiisoma mara moja tu, Allah atakulipa thawabu sawa na idadi ya vitu vyote vilivyopo hapa duniani, na pia Allah atakufutia madhambi 10, na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua daraja 10 kwa kusoma Suratul Ahqaf mara moja tu kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukutane katika darasa zinazokuja. Usiache kusubscribe hapo chini katika maandishi mekundu ya bonyeze tu, alafu bonyeza na kengele ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Mimi haya ninayotoa sitoe katika akili yangu wala sitoe katika mawazo yangu, isipokuwa natoa kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitabu ushahidi ni hichi hapa. Ukiyataka yote katafute kitabu hichi, utayakuta ulama wametunga haya mambo ili watu kupeana faida, na mimi ndio maana nakupa wewe faida ili na wewe upate faida uwape wenzako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.